Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hapa msikitini Kitaroni Masjid Buraq, Allah akitujalia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tutakuwa tukikisoma kitabu hichi, risala ndogo yenye faida kubwa, inaitwa Mirathu Nabii sallallahu alayhi wasallam fi thawabi al-amali salih. Mirathi manake ni alichotuachia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Fi thawabi, katika thawabu na malipo, al-amali salih, ya matendo mema. Kitabu ambacho kimetungwa na Ikhtiyar Ubaid Sindi. Kwa hivyo kitabu mada yake ni kuzungumzia baadhi ya matendo mema, thawabu zake ni zipi. Kwa hivyo atazungumzia matendo mbalimbali, kila anapozungumzia ibada anaeleza hadithi inayoeleza thawabu za ibada hiyo, na hii yote ni kwa ajili ya kuhamasishana ili Muislamu awe na hamu na bidii ya kufanya amali hiyo pale atakaposikia thawabu kubwa anazozipata kwa kufanya hiyo amali. Jambo la kwanza ambalo ameanza nalo, tutaanza na mlango wa swala. Thawabu man asbagha alwudhu'a fil bardi shadidi wa huwa yashuqu alayhi, thawabu za atakaye timiza udhu akatawadha vizuri wakati kuna baridi kali, wa huwa yashuqu alayhi, ili hali hiyo inampa dhiki na shida na tabu, lakini kwa sababu ya kujua kuwa ni ibada na hana namna nyingine isipokuwa ni kufanya hivyo, anafanya kwa kutarajia thawabu alizoahidiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban fi sahihi na asli yake inda Muslim, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya, hivi nisi wajulisheni kwa kile ambacho Allah hufuta kwa ajili yake madhambi, wayukaffiru bihi adh-dhunub, na anasamehe madhambi ya mtu, yale makosa ambayo mtu ameyafanya Allah anayafuta, na yale madhambi ambayo mtu ameyapata Allah anamsamehe. Qalu bala ya Rasulallahi, masahaba wakasema kwa nini ewe Mtume Allah, tuambie. Qala, Mtume akasema isbaghul wudhu'i ala almakarih, wa fi riwaya ala almakruhati, ni Muislamu kutawadha kikamilifu sawa sawa, afikishe kila penye maji yanatakiwa yafike katika viungo vya kutawadha, wakati ni dhiki kutawadha, ima kwa sababu ya baridi, wakati wa alfajiri, wakati wa isha, na hata wakati wa baridi, hata kama ni mchana, katika maeneo ya baridi, na ikawa labda hakupata maji ambayo hayana baridi, atawadhi nayo isipokuwa hayo hayo. Mtume akasema jambo la pili, wa kathratul khutwa ila almasajid, na pia mtu anapokuwa anaenda msikitini na akawa ametembea kwa mwendo mrefu, basi kule kutembea kwake ni sababu ya Allah kumfutia makosa yake na kumsamehe madhambi yake. Wantidharu salati baada salah, na pia ibada ya tatu ni Muislamu kuswali kisha awe anangoja swala nyingine. Ima ni kwa kuwa ameswali swala faradhi kama magharibi, kisha asitoke msikitini mpaka isha, anangoja mpaka isha ifike. Ama amekuja mapema akaswali swala ya sunna, kisha baadaye akawa ameketi msikitini kungoja mpaka swala ya faradhi ifike. Hiyo ni kungoja swala baada ya kuwa alikuwa ashaswali swala nyingine. Kwa hizi ni ibada tatu ambazo zina thawabu kwa yule atakaye Fanya na thawabu zenyewe ni kuwa mbali na thawabu za ibada hiyo, lakini pia unafutiwa makosa yako uliyofanya bila kujua na madhambi yako ambayo umeyafanya ukawa na madhambi basi Allah anakusamehe. Jambo lingine ambalo pia Sheikh amezungumzia, thawabu man daa ba'da al-adhani bihadha dua, thawabu za yule atakayeomba baada ya adhana dua hii. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi mpokewa na Imam al-Bukhari kutoka sahaba Jabir bin Abdullah, kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, man qala hina yasma'u nida, atakayesema atakaposikia muadhini, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Mtume anasema atakayeomba dua hii thawabu zake nini? Halat lahu shafaati yawm alqiyama, atakuwa mtu huyo amestahiki kuipata shafaa yangu siku ya kiyama. Na tumjua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shafaa yake bila shaka itakuwa ni shafaa yenye kukubaliwa. Shafaa maana yake ni kuwa ulikuwa umestahiki uingie motoni kwa ajili ya madhambi ambayo pengine ulikuwa umeyafanya, ili uadhibiwe madhambi hayo yaishe ndio uingie peponi. Badala yake Mtume anakuombea shafaa usamehewe uingie peponi kabla ya kuingizwa motoni. Lakini pia kuna shafaa zingine za Mtume ambazo zitakuwa nyingi, mfano kama shafaa ya watakaoingia peponi, Allah awanyanyue daraja yake, au Allah awanyanyue daraja zao. Kwa hivyo hizi ni thawabu za mwenye kuomba dua hii, ingawa dua hii huwa ni vizuri usiiombe moja kwa moja baada ya adhana kumalizika, bali nitakiwa kabla ya kuiomba dua hii kwanza umsalie Mtume, useme Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Ama unaweza ukasoma ile salatu al-Ibrahimiyya tunaisoma baada ya tashahud katika swala, kisha baada ya hapo ndipo sasa uombe dua hii. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama anazungumzia kuhusu thawabu za mwenye kutawadha, thawabu za mwenye kutawadha pia. Mwanzo tumesema kuwa anafutiwa madhambi makosa aliyofanya na pia anasamehewa madhambi. Mtume anasema kwa hadithi nyingine, inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudhu. Mtume anasema hakika umma wangu watakuja siku ya kiyama wakiwa wanameremeta, wanang'aa usoni na hata sehemu za kutawadha kama mikononi na miguuni, kutokamana na ile athari ya udhu, kutokamana na ile athari ya udhu. Kwa yule ambaye atajitahidi kutawadha vizuri, thawabu zake siku ya kiyama atakuja akiwa bila shaka ana nuru katika sehemu alizokuwa anazitawadha. Na hiyo ni ishara njema kwa yule atakaye jiona yuko hivyo, bila shaka itakuwa ni bishara njema kwake, kwa kuwa ikiwa udhu umemfanya akawa hivyo, je, swala ambayo aliiswali itakuwa thawabu zake ni zipi? Hadithi nyingine ipokewa na Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Tahara hapa ina maana ya tahara min alhadathi al-asghar wal-akbar, wa kadhalika taharatu min an-najasati, na hiyo inaitwa taharatun hissiya. Taharatun hissiya, ani tahara ambayo unaifanya na unaihisi. Kutawadha mtu anahisi akitawadha, kuoga mtu anahisi akioga, na hata mtu penye kuna najisi akisafisha anahisi kuwa anasafisha pale mahala na akawa anaona kuwa pametakasika. Lakini aina ya pili ya tahara ambayo pia inakusudiwa hapa ni tahara kwa maana ya tauhid, ani usafi wa moyo.
Mtu awe ametakasa moyo wake, ametoa uchafu ambao haufai kuwa moyoni mwa Muislamu kama shirki, riaa, na pia atoe nyongo na chuki zisofaa kwa Waislamu wenzake, na ugomvi ambao watakuwa wamegombana ndugu yake Muislamu, vyote hivyo avitoe. Uchafu kama uhasidi, nyongo, yote hiyo atoe, kijicho. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa awe ni mtu ambaye yuko tohara moyoni na hata mwilini awe ni tohara. Na hii tohara itakuwa nusu ya imani, kwa maana kuwa ndiyo nusu ya sababu ya kukubaliwa zile ibada utakazozifanya. Mfano kama hiyo tauhid, usafi wa moyo wa tauhid ndio sababu ya matendo yote katika Uislamu kukubaliwa. Kwa ina maana kwa lazima utimize kwanza tauhid ndipo ukifanya mengine yakubaliwe. Lakini pia mfano katika ibada ya swala na ibada ambazo lazima utawadhe ndio ufanye, pia kule kuwa tahara ni sehemu muhimu katika kukubaliwa ibada hiyo. Mtume anasema walhamdulillahi tamla mizan. Unaposema alhamdulillahi huwa thawabu zake zajaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani au tamla ma baina samai wal ard. Unaposema subhanallahi walhamdulillahi, basi thawabu zake zinajaza kabisa au zinajaa kati ya mbingu na ardhi. Wassalatu nurun, Mtume akasema, na unaposwali basi huwa unapata nuru hapa duniani katika maisha yako na hata akhera, siku ya Kiyama. Wasadaqatu burhan, na sadaka ni hoja mbele ya Allah. Sadaka itakutolea hoja mbele ya Allah, kutetee na wewe mwenyewe pia ujitetee kupitia sadaka uliyoitoa. Wasabru dhiyaun, na subra ni dhiya, ni mwanga. Naposubiri basi inakuwa sababu ya kupata njia nzuri ya kutatua tatizo lililokukumba. Kinyume na ikiwa hauna subra, unaweza ukakurupuka ukajikuta kuwa umefanya jambo ambalo lina giza ndani, ani halina salama na pia wema katika kufanya kwako hivyo. Mtume akasema wal Qur'anu hujjatun laka au alaika, na kisha Quran ni hoja kwa Muislamu anapoisoma itamtetea Quran, anapohifadhi Quran itamtetea, anapoifanyia kazi Quran itamtetea siku ya Kiyama, na pia atapata thawabu za hiyo Quran. Au alaika, ama Quran itakuwa ni hoja juu yako ikushtaki pale utakapokuwa umeigura, hauisomi, hauisikizi, hauifati, hauizingatii, basi hapo itakuwa ni hatari kwa Muislamu. Hadithi mpokewa na Imamu Muslim. Hapa sasa tunatajiwa thawabu za atakayeswali swala ya Isha na swala ya asubuhi kwa jamaa. Allah anasema hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, Abu Daudi pia na Tirmidhi wampokea hadithi hiyo. An Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, man salla al-ishaa fi jama'atin, atakayeswali swala ya Isha kwa jamaa, fakaanama qama nisfa al-layli, thawabu zake ni mfano wa mtu aliyesimama nusu ya usiku akiwa katika swala tu anafanya ibada. Wa man salla as-subha fi jama'atin, na atakayeswali swala ya asubuhi kwa jamaa, fakaanama salla al-layla kullahu, atakuwa ni sawa na aliyeswali usiku mzima. Rawahu Muslim wa Abu Dauda wa Tirmidhi wa lafdhu lahuma. Kisha pia riwaya nyingine nasema man salla al-ishaa fi jama'atin kana ka qiyami nisfi laylatin wa man salla al-ishaa wal fajra fi jama'atin kana ka qiyami laylatin, atakayesali sala isha kwa jamaa thawabu zake ni nusu ya usiku, lakini ukiswali sala isha kwa jamaa na pia ukaswali subuhi kwa jamaa unaandikiwa umeswali usiku mzima. Thawabu nyingi sana hizo utakuwa umepata.
Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Hapa Allah anasema aqimis salata, simamisha sala. Sala ambayo imekusudiwa hapa kama anavyosema al-mufassirun, almuradu salatu subhi, mradi wake ni swala ya subuhi. Pale aliposema Allah wa Quran al-fajri, hapo Quran amekusudia ni swala ya asubuhi. Kwa hivyo akasema inna Quran al-fajri kana mashhuda, hakika swala hii ya asubuhi hushuhudiliwa na malaika. Malaika wale wa usiku ambao wamelala na sisi usiku huwa kawaida wanaondoka wakati wa asubuhi, na malaika walioingia wakati wa asubuhi wakaanza kuandika mema yetu huwa wanaondoka wakati wa alasiri sahihi. Sasa ndio sababu akasema Allah kuwa wale malaika huwa wanatoa ushahidi ya kuwa tumemwacha mja wako akiwa na swali swala asubuhi ndio tukaja. Na pia wakija watakuja wakati wa alasiri wengine pia watatoa ushuhuda mbele ya Allah kuwa tumemwacha akiwa na swala alasiri. Ndio Allah akasema simamisha swala wakati jua linakaribia kuzama, na hata wakati, kwa hivyo wakati jua linakaribia kuchomoza ambapo ni asubuhi, na pia wakati giza la usiku linakaribia kuingia, kisha na swala ya alfajiri. Sasa baadhi ya maulama wamesema hapa ya kuwa swala Quran imetajwa Quran, lakini nakusudiwa nini? Nakusudiwa ni swala. Quran hapa imetajwa Quran, lakini lengo lake nini? Wa Quran alfajri bimaana wa salata alfajri, wa salata alfajri. Kwa nini imeitwa swala alfajiri kuwa ni Quran? Kwa sababu ya kuwa huwa mtu anarefusha sana kisomo katika swala hiyo, ndio sababu ikawa imeitwa Quran. Hadithi nyingine ipokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema athqalu salati ala almunafiqina salatu al-ishai wa salatu al-fajri, swala nzito kwa wanafiki ni swala ya isha na swala alfajiri. Kisha Mtume akasema walau ya'lamuna ma fihima, lau wangelijua thawabu zinazopatikana katika swala hizo mbili, la atauhuma walau habwa, wangelikuja kuswali swala hizo hata kama ni kwa kutambaa, kutembea na magoti. Walaqad hamamtu, Mtume akasema kuwa na kwa hakika nilikusudia an amura bisalatin fatuqam, niamrishe swala ikimiwe. Thumma amura rajulan fayusalli binnas, kisha niamrishe mtu aswalishe watu ambaye ni Abubakar mfano. Thumma antaliqa ma'i birijalin ma'hum huzumun min hatabin, kisha niondoke niende nikiwa ninaandamana na baadhi ya wanaume ambao wamebeba kuni, ila qaumin, tukielekea kwa watu ambao la yashhaduna salata, hawahudhurii swala ya jamaa msikitini, na ni wanaume hao. Fa uharika alaihim buyutahum binnari, kisha niwachomee nyumba zao kwa moto. Hiyo ni kuonesha vile kuna thawabu kubwa kwa kuhudhuria swala ya isha na swala alfajiri, lakini pia kuna madhambi makubwa kwa wale wasiohudhuria swala ya jamaa msikitini, kiasi cha kuwa Mtume alikaribia kuwachomea nyumba zao. Hadithi mpokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Kisha mtunzi wa kitabu anatajia hapa sasa thawabu za mwenye kuswali kisha akasema amin, na amin yake ikafikiana na malaika. Hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama dhukirat indahu alyahud faqala innahum la yahsuduna ala shay'in kama yahsuduna ala aljum'ati allati hadana Allahu laha. Mtume alikuwa na maswahaba yake, kisha kukatajwa mbele yake Mayahudi karibu yake, Mtume akatajwa Mayahudi. Faqala, Mtume akasema innahum, hakika hao Mayahudi, la yahsuduna, hawatusudu kwa kitu ambacho huwa wanatusudu sana, kama vile wanavyotusudu katika swala ya Ijumaa na katika siku ya Ijumaa.
Allati, naam, Ijumaa ambayo hadana Allahu laha, Allah alituongoza tukajua kuwa hiyo ndio siku bora. Wadhallu anha, na hao hawakuijua siku hiyo kuwa ina ubora huo, Allah hakuwaongoza wakajua. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wa ala alqiblati allati hadana Allahu laha, na pia Mayahudi huwa wanatuhusudu kwa kibla ambacho Allah alituongoza, sababu hao walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, lakini kisha mtume akaambiwa elekee Makka, Kaaba. Naam. Wa ala qaulina, mtume anasema na jambo la tatu ambalo pia Mayahudi wanatuhusudu sana, wa ala qaulina khalfa al-imami amin, na pia kwa kauli yetu tunaposema nyuma ya imamu amin, pia hilo jambo huwa wanatuhusudu zaidi Mayahudi. Ampokee hadithi hii Imamu Ahmad na Ibn Majah na Ibn Khuzaima mukhtasaran. Na thawabu za amin katika hadithi nyingine mtume anasema imamu anaposema amin na kisha maamuma pia wakasema amin, kisha malaika pia huwa anasema amin mbinguni. Sasa hizi amin zikikutana zikawa zimeafikiana, yani wote hao wakasema amin kwa wakati mmoja, malaika, imamu na hata maamuma, amin yao ikafanyaje? Ikaafikiana. Mtume anasema huwa wanasamehewa madhambi yao iliyotangulia. Faman wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anasema hivyo, ile ambaye amini yake akisema itafikiana na amini ya malaika atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Thawabu salati fi safi alawwal. Sasa tunatajiwa na Mtume thawabu za kuswali katika safu ya kwanza. Anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti nahiyata as-saffi wa yusawi baina as-suduri wa yusawi baina suduri alqaumi wa manakibihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bara bin Azib anasema kuwa Mtume alikuwa yati anaenda nahiyata safi mpaka mwisho wa safu, ili angalie kuanzia mwisho mpaka mwisho mwingine, je, safu imenyoka? Wayusawi baina suduri alqaumi, na alikuwa akisawazisha kati ya vifua vya maamuma watu, anakisha kuwa vifua vyao viko sawa, wa manaqibihim, na hata mabega yao. Wayaqulu, kisha Mtume alikuwa anasema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msi tofautiane kwa kusimama kwenye safu na ikawa sababu ya nyoyo zenu pia kutofautiana. Inna Allaha, hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala safi alawwal, huwa wana wasalia safu ya kwanza, kwa kuwa Allah huwa anawarehemu waja wake, lakini malaika wanaombea rahma wale wenye kuswali safu ya kwanza. Rawahu Ibn Khuzaima wa sahahahu Ash-Shaykh Al-Albani fi Sahih Al-Jami. Hadithi nyingine pokewa na Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la law ya'lamu an-nasu, law wangelijua watu, ma fi nidai, thawabu zinazopatikana na daraja na fadhila zinazopatikana katika nidaa adhana, wa safi al-awwal, na safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu, kisha wasipate fursa hiyo ya kuadhini ili wapate thawabu hizo, ama wasipate fursa hiyo ya kusimama katika safu ya kwanza isipokuwa baada ya kupiga kura, lastahmu, wangelipiga kura ili ndio mtu apate nafasi hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi mpokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Hapa kisha Mtume anatajia sasa thawabu za yule atakayeunga safu ama akapata mwanya kwenye safu na akaziba mwanya huo. An Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati saffa, Mtume alikuwa akienda kwenye safu, min nahiyati ila nahiyatin, mwanzo mpaka mwisho, mwisho mpaka mwisho. Fayamsahu manakibana au sudurana, na Mtume alikuwa akipangusa vifua vyetu kuhakikisha kuwa viko sawa na hata mabega yetu.
Wayaqulu, kisha Mtume alikuwa anasema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msitofautiane na ikawa sababu ya nyoyo zenyu pia kutofautiana. Qala wa kana yaqulu, na kisha Mtume alikuwa anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala alladhina yasiluna as-sufufa, hakika Allah na malaika zake humswalia yule ambaye ama wale ambao huwa wanaunga safu. Rawahu Ahmad ibn Majah. Wazada, na kazidisha, wa man sadda furjatan, na atakaye ziba mwanya, rafa'ahu Allahu biha darajatan, Allah humnyanyua kwa kitendo chake hicho kwa daraja moja siku ya Kiyama. Wama min khutwatin ahabbu ila Allahi min khutwatin yamshiha yusalli biha yasilu biha safan, na hakuna hatua ambayo inapendeza kwa Allah zaidi kuliko hatua ambayo mtu hupiga hatua ile kwa ajili ya kutembea aende azibe safu. Huko mfano safu ya pili, kukatokea mwanya katika safu ya kwanza, piga hatua kama mbili ama tatu ukafika pale, basi hizo hatua ni bora zaidi mbele Allah. Naam, sasa hapa Mtume anatutajia thawabu za mwenye kuswali katika msikiti wa Al-Haramul Makki na Al-Haramul Madani na hata mwenye kuswali katika Masjidul Aqsa. Hizo misikiti mitatu. Hizi misikiti mitatu ni katika ndio misikiti bora zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala salatun fi masjid hadha, Mtume anasema swala moja tu katika msikiti wangu huu, msikiti wa Madina huo, khairun min alfi salatin fi masiwahu illa almasjida alharam, ni bora kuliko swala 1000 katika msikiti mwingine wote usiokuwa msikiti wangu huu, isipokuwa msikiti wa Alharamul Makki ndio una thawabu nyingi kuliko huu msikiti wa Mtume. Kwa ina maana msikiti kama huu ambao tuko ndani wa Burak, ukiswali swala la asiri kama tulivyoswali, ukienda ukiswali katika msikiti wa Mtume swala ya alasiri moja ni sawa na kuswali hapa swala 50. Thawabu nyingi sana hizo. Na ndio sababu mtu atakayejaliwa kwenda umra ama kwenda haji, akifika Madina anatakiwa jitahidi sana, at least kama swala nyingi ama zote ikiwezekana, au anaswali katika msikiti wa Mtume huo, na hata akiwa Maka pia afanye hivyo hivyo. Hadithi iliyopokewa na Jabir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani juu yake, salatun fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu, afdalu min alfi salatin fi ma siwahu, bora kuliko swala 1000 katika msikiti mwingine usiokuwa huo. Mtume anasema hivyo. Kisha wa salatun fi almasjid alharam, na kuswali katika msikiti wa alharamul makki, afdalu min mi'ati alfi salatin, hiyo ukiswali pale ni bora kuliko kuswali swala 100,000. Swala 100,000, mi'atu alf, ani 100,000. Hiyo si hata 100,000, hiyo ni milioni hiyo. Sababu ina maana kuwa msikiti wa Al-Haramul Makki thawabu zake ni nyingi tena sana ukilinganisha na msikiti wa nini wa Madina. Na ndio number 1, ndio ya kwanza kabisa. Mashallah, thawabu nyingi sana hizi. Hadithi mpokewa na Imamu Ahmad na Ibn Majah na Sheikh Albani ameifanyia takhriji katika Irwa al-Ghalil. Hadithi nyingine, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema lamma faragha Suleimanu ibn Daud, alipomaliza Suleiman ibn Daud, na huyu ni mtume, min binai Baitil Maqdis, kujenga msikiti wa Aqsa, Masjidul Aqsa, sa'ala Allah hukman yusadifu hukmahu wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi. Nabiullah Suleiman akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake, Hukman yusadifu hukmahu, yani Allah mjalie akihukumu kesi yote awe atakuwa ni mwenye kuhukumu na hukumu yake iwe sawa na hukumu ya Allah. Na kisha pia akaomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe ufalme, ufalme ambao hakuna yeyote ambaye anaweza akawa na ufalme huo, atawahi kuwa na ufalme huo. Wa annahu la yati hadha almasjida ahadun la yuridu illa salata fihi illa kharaja min dhunubihi, na kisha asiende yeyote katika msikiti huo na ikawa yeye kilichompeleka katika huo msikiti ni swala tu, isipokuwa akishamaliza kuswali akitoka awe hana dhambi hata moja. Kayaumi waladatuhu ummuhu, awe ni sawa na siku aliyomzaa mamake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani juu yake, amma thnatani faqad u'tiha, ama mambo mawili ambayo Suleiman aliomba alipewa. Jambo la kwanza ni ufalme ambao hakuna yeyote atakayekuja kuwa na ufalme huo. Jambo la pili, awe akihukumu hukumu yake inakuwa ni sawa na hukumu ya Allah. Mawili hayo alipewa. Kisha Mtume akasema, wa arju ayakuna qad utiya athalitha, na natarajia kuwa hilo la tatu pia alijibiwa, yani alipewa, ya kuwa ukiswali katika msikiti wa Aqsa basi huwa unasamehewa madhambi yote ukitoka ndani. Hadithi mpokewa na Imam Nasai na Ibn Hibban na Ibn Khuzaima wa Ibn Majah na Hakim na Sheikh Albani amesahihisha katika Sunan Ibn Majah. Kisha tunatajiwa thawabu sasa za kujenga msikiti, thawabu man bana masjidan lillah. Hadithi iliyopokewa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alimsikia Mtume akisema, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allahi azza wa jalla, atakayejenga msikiti, msikiti ambao yabtaghi, anatafuta bihi, kwa kujenga kwake msikiti huo, wajha Allahi, uso wa Allah na radhi za Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba peponi. Thawabu kubwa sana hizo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi mpokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Sasa hapa ni thawabu za mwenye kutembea akienda msikitini, thawabu almashi ila almasjid lisalati, kwa ajili ya swala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani juu yake, man tawadhaa fa ahsana wudhu'ahu, atakayetawadha na akatawadha vizuri, thumma kharaja amidan ila salati, na kisha akatoka akiwa amekusudia msikitini kwa ajili ya swala, fa innahu fi salatin, yeye anahesabiwa kuwa tayari yuko kwenye swala. Ma kana ya'madu ila sala, maadamu yeye anakusudia kwenda kuswali. Wa innahu, na kwa hakika yeye, tuktabu lahu bi ihda khutwatihi, anaandikiwa kwa hatua moja anayoipiga, hasanatan, wema, watumha anhu bil ukhra sayya, na akipiga hatua nyingine anasamehewa madhambi, anafutiwa madhambi. Fa idha sami'a ahadukum aliqamata fala yasa, kwa akisikia mmoja wenu iqama asiende kwa haraka. Fa inna a'dhamakum ajran, kwani yule ambaye malipo yake ni makubwa kati yenu, abadukum daran, ni yule ambaye makazi yake yako mbali, nyumba yake iko mbali na msikiti. Qalu lima ya Aba Huraira, Abu Huraira ndio mpokezi wa hadithi, akaulizwa na wale tabiin, kwa nini iwe hivyo ya Abu Huraira? Qala, akasema min ajli kathrati alkhutwa, huyo ambaye kwake nyumbani ni mbali na msikiti na anakuja hivyo hivyo, thawabu zake ni nyingi kuliko wenzake kwa sababu ya zile hatua nyingi anazozipiga akija msikitini. Na hata hadithi nyingine ipokewa na Abu Darda ambayo inazungumzia kuhusu thawabu za kuenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man masha fi dhulmati llaili, atakayetembea kwenye giza la usiku, ila almasjidi, akawa anaelekea msikitini, laqiya Allah, atakutana na Allah azza wa jalla, binurin yaumal qiyama, akiwa na nuru siku ya kiyama. Hadithi mpokewa na Ibn Hibban na imesahihishwa kwa kuwa ni sahihi. Hadithi nyingine inazungumzia pia kutembea kwenda msikitini, thawabu zake. Mtume anasema kwa hadithi ilipokewa na Sahl ibn Sa'd as-Sa'di qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bashiril mashaina, wabashirie wale wenye kutembea, fi dhulami, katika giza, ila almasajid, wakienda msikitini, bin nuri tami yaum alqiyam, kwa kuwa atakuwa na nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wal Hakim wa kharajahu ash-Shaykh al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Kwa hivyo hizi ni thawabu za baadhi ya ibada ambazo tunazitekeleza kila siku, na hasa hasa ibada zinazofungamana na swala. Kwa inshallah tutakuja kuendelea kueleza thawabu za ibada zingine Allah akitujalia wiki ijayo, na hivyo hivyo mpaka Ramadhani itakavyomalizika. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watalipwa thawabu hizi wanazozifanya, thawabu hizi ambazo wameahidiwa kwa amali ambazo watakuwa wanazifanya, na Allah tujalie amali zetu ziwe makbul na ziwe sababu ya kupata hizi thawabu na khairi siku ya Kiyama. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.